Nachukua fursa hii kuwakaribisha katika boma hili. Mmekaribishwa hapa, kumekuwa nyumbani. Ni majuma matatu yaliyopita nilipata fursa ya kutembea hapa baada ya kuelezwa kwamba kuna mkasa wa moto ambao ulitokea. Mkasa huu wa moto ulitokea kimiujiza, mpaka sasa wenyewe ukiwauliza wanakuambia hawaelewi kulikuwaje, kwa sababu ukiangalia hii nyumba hakukuwa na stima ambayo imekonektiwa kwa hiyo nyumba, hakukuwa na taa hapo ndani na hakupikwi kwa sababu hapa kuna jiko. Lakini ikatokea kwamba mwendo wa saa 8 moto ulizuka kule ambako ulitokea, hakujulikani ni wapi, na ukachoma hiyo nyumba. Kila kitu kilichomeka hapo ndani ya nyumba. Na baada ya kuchukua zile picha sasa nilijaribu kushare na BBK, yani Books and Bread for Kenya. Na baada ya kuwapatia picha hizi na walivyoona walisikia vibaya sana, na wakaamua kumjengea Mama Mose nyumba. Kwa saa hizi hii nyumba imejengwa kwa takriban wiki moja. Imejengwa na imekuwa hapo, na pia BBK wamesaidia pia wakapeana vitanda na mattress na mashiti. Hii yote ni kwa sababu walistaajabishwa sana na hii hali ambao familia hii ilikuwa imepatikana kwayo, na tukiangalia kwamba sasa ni msimu wa mvua, hali ni ngumu sana. Kwa hivyo tunasema asanteni sana wale wote ambao mmejumuika na sisi hapa, na Mungu awabariki. Nachukua fursa hii kumkaribisha Madam Lucy ambaye yeye pia ni mmoja wetu ambaye tumekuwa tukifanya kazi sako kwa bako kuona kwamba Mose ameweza kupata mahali kwa kukaa kama alivyokuwa mwanzo.
My name is Lucy Wendy Pamba. One of our community health volunteers had a fire incident which gutted down her house, and they lost everything. Everything. They were unable to save anything in the house. Luckily, we got some donors who have assisted us in putting up a house for her, as you can see it on my back. And today is the opening. We are handing over the house to her officially. Ningependa kumkaribisha representative wa kutoka Books and Bread for Kenya. Karibu ili uweze kuzungumza na sisi. Thank you.
My name is Monica. I'm here to represent the BBK. Thank you for the wonderful job you've done to this family and for your quick response. Were it not for you, this project would not been have accomplished. But thank you so much for the efforts that you have put to put a smile on this family. In Kenya now it's a rainy season, and having a shelter is very important. And we are grateful and we thank you. And may God bless you abundantly for the good job that you're doing in Africa. Asante sana.
I'm Helen Mose Julius, a community health volunteer. Mimi nilipatwa na mkasa wa kuchomekewa na nyumba ndani ya wiki 3 zilizopita, lakini nashukuru nilipata wafadhili wenye walikuja wakanifadhili mpaka sasa hivi nimejengewa nyumba, niko kwa nyumba. Nasema ni asante na mbarikiwe na Mungu azidi kuwa pamoja nanyi. Chenye mlichopunguza kwa sababu yangu, nasema Mungu awaongezee.
Kwa majina naitwa Kennedy Nyinge Matandi na hapa ni nyumbani kwa Mzee Gaspari. Ni takriban wiki 3 sasa tangu nipatwe na mkasa huu wa moto. Na ningependa kuwashukuru sana wenye wamenijengea nyumba hii, maanake nilikuwa hata sijui nianze wapi. Walinipigia simu wakasema kuna nyumba yako inaungua. So yani sikufurahi na mkasa huo, lakini sasa hivi nimefurahi kufikia sasa, maanake support yenu nimefurahia sana. BBK nimefurahi na mzidi kuendelea na kazi hiyo hiyo na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine habari ya kushinda. Mimi ninaitwa Nelly Matandi. Hapa ni kwetu. Mwenye nyumba ilichomeka ni mdogo wangu. Yule bwana ni mdogo wangu na Mose ni wifi yangu. Pia ninaishi hapo ndani na watoto wangu wawili. Naishi hapo kwa sababu mume wangu alikufa, so nikaja nyumbani na ninaishi kwa hiyo nyumba. Nyumba ilivyochomeka kwa kila kitu yangu pia ilichomeka na nikawa sijui nitaanzia wapi. Kwa hivyo ninawashukuru Kwa ushirika wenu nyote mlioshiriki ni kwa ajili ya hii familia, kusema ukweli mmetusaidia, hasa kiupande wangu ninahisi msaada mkubwa kwenu. Asanteni na Mungu awabariki.
We are officially handing over this home to this family.
1, 2, 3.
And may you have peace when you live in this house.
Fungua mlango sasa, fungua mlango. Haya.
Karibuni sana.
Karibuni, karibuni.
I'm so excited mpaka nashindwa kuongea. Karibuni.
Hello, my name's Maureennevit and I work as a volunteer for Books and Bread for Kenya. It's very hard work working for Books and Bread, simply because we have a lovely charity shop where we make quite a bit of money. And I'm a born-again Christian who works hard for other people here in England and also in Kenya. Why do I do that? Well, it's quite simple. My Lord and Saviour has told me to do so. He said, feed the hungry, clothe those who have nothing. Give and give and give again. Share whatever you have. And this is the love of God shown in a practical way, especially to you. I'm thinking of you all, and I think you've been through a dreadful time, Kennedy Nayinji, Helen and your children, Nellie and your children. And I hope that you're very happy in this house. And I'd just like to pray. May God bless you and protect you. May you know his love. May this new home bring lots of happiness to you and your family. And from us in England, you are welcome. Enjoy your new home. Lots of love from all the people who work at BBK. And one day I'd like to come and have a cup of tea with you in your new home. But till then, nakutakia kila la heri. Mungu akabariki. Kwaheri.